Hii ndiyo ilikuwa hali mwendo wa saa 3 katika barabara ya Mombasa kwenda Nairobi. Moto mkubwa ulizuka pale lori mbili ziligongana ana kwa ana. Kwenye purukushani hilo la ajali, trela zingine mbili zilizokuwa zinafuata zilishika moto pamoja na gari dogo la kibinafsi lilokuwa karibu.
There was an accident involving multiple vehicles as a result of one truck which was overtaking the others and came on collision with the other one coming from direction of Nairobi.
Dereva wa lori hili alifariki papo hapo, lakini madereva wengine wote pamoja na wenzao waliokuwamo walinusurika wakiwa na majeraha madogo madogo.
Kuna gari ndogo mwenyewe alitoka kama ni tulitoa kama gari inaendelea kuchomeka, tukajaribu kusaidia yeye, tukatoa yeye. Alafu kuna lori, hii lori ambayo iligonga zile zingine ilikuwa na watu wawili, na dereva alikuwa amevunjika mkono, lakini sisi tukasaidia.
Kulingana na kamanda wa polisi eneo hilo, ajali hiyo ilitatiza shughuli za usafiri katika barabara hiyo ya Mombasa kwa masaa kadha walipokuwa wakijaribu kuondoa magari hayo. Kufikia saa 2 asubuhi magari hayo bado yalikuwa motoni, kwani maafisa wa polisi eneo hilo hawakufanikiwa kupata gari la kuzima moto kutoka kaunti ya Makueni au kutoka kaunti ya Machakos. Tunaarifiwa gari hili moja lilikuwa limebeba nguo za mitumba huku lori lingine likiwa limebeba kahawa. Walionusurika walikimbizwa katika hospitali kuu ya Machakos kupata matibabu.
Mwanzo moto hapo ukawa moto tayari ushawaka. Kule kugongana tu moto uliwaka hapo hapo. Kaangalia rafiki yangu simuoni, nikarudi kwa Kevin tena, nikamfuruta, nikamweka kando. Ila alikuwa amepoteza fahamu kabisa.
For these two victims, we have managed to stabilize one patient whom has already been discharged home. The other patient had some fractures and mild head injury, but right now at least is stable.
Madereva wameshauriwa kwa mara nyingine kuwa waangalifu katika eneo hilo la barabara, kwani limetambuliwa kuwa hatari kwa usalama barabarani. Dennis Matara, K24, Wikendi.